Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool naenda kwa swali na swali zinaziendia Waluhya, na hii swali itawafundisha bila kupiga siasa kwa social media. Haya, siasa ni chafu. Na kitu ambayo nitasema kama itakuudhi pole, kama itakufurahisha alhamdulillah. Ngoja tupige siasa. Swali ya kwanza nauliza. Nyinyi Waluhya nauliza swali. Swali ni siku gani ulisaona Wajaluo wakifungua live? Juu Mluhya moja amefanya kitu mbaya kwa Mjaluo. So amefungua live kutukana Waluhya. Nionyeshe siku ambao uliona Wajaluo au Mjaluo mmoja amefungua live ameanza kutukana Waluhya hapo kwa social media juu ya siasa. Nyinyi Mjaluo mmoja akifanyia Mluhya kitu mbaya au amefanyia Mluhya kitu gani, unaweka jamii mzima Wajaluo unawatukana. Siku hizi nyinyi ndio unatukana Wajaluo KE hata kuliko Wakikuyu. Nyinyi ndio siku hizi unatukana Wajaluo kipi hata kuliko Wakikuyu. Nyinyi ndio unatukana Wajaluo jina chafu chafu zote hata kuliko Kikuyu, kwa sababu jamaa anaitwa Sufuria. Wewe nionyeshe siku gani Wajaluo walifungua live kutukana Mluhya juu ya siasa. Na nyinyi viongozi wenyu umetufanyia kosa nyingi sana. Kwanza tukianza na huyu masufuria wenyu huyu Sifuna. Sifuna alitukana Oburu. Wao uliona Wajaluo wakimfungua live kumtukana Sifuna au kutukana wakitukana Waluhya juu ya Sifuna ametukana Oburu. Why? Oburu hana wafuasi? Oburu hana watoto? Hakuna Mjaluo alifungua live kutukana Sifuna juu ya kutukana Oburu. Haya. Sifuna na tamaa yake alidivide ODM. Uliona Wajaluo wakifungua live wakitukana Waluhya juu Sifuna amedivide ODM juu ya tamaa yake. Ulisikia? Haya. Ndio maana nakwambia nyinyi waache nyege ya siasa na usikii. Haukuona Wajaluo wakifungua live kwa sababu sasa Sifuna ametoka ODM au Sifuna amekuja na Linda Wananchi, Wajaluo wameanza kutukana Waluhya. Kuna yote aliwatukana? Hakuna. Alafu huyu Sifuna ambao unatukana juu yetu hapa, nyinyi Waluo hujui hata vile Linda Wananchi ile unda, hata mpango yao nyinyi hujui, hata lengo yao nyinyi hujui, nyinyi unafuata tu. Nyinyi ni kufuata tu unafuata. So Waluhya, tukana Wajaluo juu ya siasa wacheni. Ndio maana mimi nasemanga nyinyi hujui siasa na nyinyi uko na nyege ya siasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu msimamo ambao nyinyi uko nao kwa siasa na vitu ambao nyinyi unafanya kwa siasa. Kitu moja kitendeka kidogo, unaweka jamii mzima juu ya hiyo kitu. Sifuna akikosana na Orengo, akikosana na Babu Owino, inatuhusu nini? Jamii mzima inahusu nini? Wakati wa Sifuna walikosana watu wa ODM, kwani wale tuliingiza Waluhya wote kwa hiyo kesi? Wakati Sifuna alikuwa anawacha ODM, tuliingiza Waluhya yote, tuliwatukana Waluhya wote, tuliongelesha Waluhya wote vibaya. Kwa nini nyinyi ikifika time zenyu unafanyia Wajaluo hivyo? Osotsi ikipigwa hapa, Wajaluo wote unaweka ndani. Salasya akipigwa hapa, Wajaluo wote unaweka ndani. Ukishindwa mpira, Wajaluo wote unaweka sana. Kitu kifanyika nini, Wajaluo wote unaweka ndani. Ni nini mbaya na nyinyi Waluhya? Kwani nyinyi ndio unajua matusi? Au nyinyi ndio uko na hasira sana kwa siasa? Au nyinyi ndio unajua siasa sana? Hiyo jinga wacheni bwana. Hiyo jinga wacheni. Hakuna Mjaluo hata Mluhya afanye kitu gani mbaya. Hata Mjaluo Mluhya msaliti Mjaluo kwa siasa. Hakuna Mjaluo atakuja kufungua hapa live kwanza kutukana Waluhya. Na nyinyi uko na mdomo kubwa, unakuja kutukana Waluhya hapa. Haya, wacha niwafundishe siasa kwa sababu nyinyi hujui siasa. Hii ndio inaonekana siku yenu ya kwanza kuingia siasa. Na tena wale wanaleta hizi matusi ni wanawake wenyu wanaosha vyombo huko Saudi Arabia. Haya, wacha niwaletee basi sasa. Gachagua wakati alikosana na Ruto, unaona Wakale Uliona Wakikuyu wakifungua live wakitukana Wakale? Wakati Gachagua wamekosana na Ruto, uliona Waluo Wakikuyu wakifungua live wakitukana Wakale? Show me, hakuna Mkikuyu alitukana Wakale juu ya Gachagua wamewachana. Ha, wakati wa Gachagua iko nje, wanabishana na Ruto mpaka leo. Wao wana Kikuyu wanafungua live wakitukana Wakale. Umeona? Wakati wa Kikuyu Wakale walikosana na Ruto, Ruto alikosana na Uhuru. Unaona Wakale wakifungua live wakitukana Wakikuyu? Jua vile unaishi na jirani yako. Jua vile unaishi na semeji yako. Jua vile unaishi na relative yako. Si kitu kingine kitendeka kubwa au ndogo, matusi. Matusi. Wewe nionyeshe video moja pale utapata Mkale au Mkikuyu anatukana na juu ya siasa. Juu Gachagua alipichwa. Kwanza Gachagua kupichwa ndio chungu kabisa. Waluhya kuna ujinga sana nyinyi.